Hata kama bei ya dola kwenye soko la dunia imepanda, hata kama mafuta yamepanda bei na gharama za maisha zimepanda sana, mshahara wa dhambi haujawahi kubadilika, ni constant tangu zamani hizo mpaka leo na hautabadilika. Dawa ya dhambi si kuficha dhambi, bali ni kutubu na kurejea. Dawa ya dhambi si kuificha dhambi kwa maneno mazuri, si kuipalilia dhambi na kuiwekea maua mazuri, si kujificha kwenye kivuli cha watu. Dawa ya dhambi si kujificha kanisani. Dawa ya dhambi ni moja tu, toba ya kweli na kurejea. Fanya tathmini kwenye maisha yako. Vitu vingi ambavyo vimekwama kwenye maisha yako vimesababishwa na dhambi ambayo wewe mwenyewe umefanya. Na hii ni kitu kikubwa sana ambacho kimeblock maisha ya Wakristo wengi sana. Haijalishi una uwezo mkubwa kiasi gani, haijalishi Mungu amekupa neema kubwa kiasi gani, haijalishi una kipawa kikubwa namna gani, haijalishi una uwezo mkubwa, wewe ni famous kiasi gani, haijalishi ni kiongozi mkubwa, dhambi ikiingia kwenye maisha, kazi yake huwa inakausha baraka za Mungu na kukuacha ukiwa hauna kitu. Wapo watu walianza kazi vizuri, lakini walipofika kazini wakaanza mahusiano, wakaanza dhambi kazini. Dhambi hiyo ilileta mauti. Dhambi imewafanya wakafukuzwa kazi. Dhambi imewafanya wakawa maskini. Wapo akina baba ambao waliwahi kuwa na uchumi mzuri sana, waliwahi kuwa na biashara kubwa sana, waliwahi kuwa na vyeo na nafasi, lakini dhambi ilipoingia katikati, leo wanaishi maisha ya tabu sana, na pengine na magonjwa yapo ndani yao.